Njoo uje mchukue mke wako, maana leo Kevin mamake feki na baba yake mzazi wataaga dunia. Mtu pekee wa kumstiri Mary ni wewe.
Hapo kiukweli mechi imeshakuwa ngumu. Kama ni movie la kivita basi ndio la moto na limekolea kweli kweli. Kitu ambacho ufahamu ni kwamba taarifa hizi zote tayari ziko polisi. Hapo manake kila kinachoendelea hapo, punde si punde la kutokea likatokea, basi polisi lazima wataweza kutokea hapo. Je, unafahamu ya kuweza kujua au una hamu ya kuweza kutaka kufahamu ni kipi kitakachoendelea hapo? Kwa sababu hadi hapo tayari ukweli umefahamika, maisha yamejulikana, lakini yote kwa yote ni kwamba mambo yamekuwa mazito kweli kweli, tofauti na jinsi ambavyo ilivyofikiriwa. Picha limegeuka juu kwa juu, yani picha limebadilika kabisa. Na imani una hamu ya kuweza kujua na kufuatilia kile kitakachoendelea, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Basi moja kwa moja niweze kualika, hii ni Bongo Movie Network ya Kisem pekee ambao tunatazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli, lakini leo tuna mambo makubwa kweli kweli ambayo yameweza kujili, ambayo takuchambulia hapa moja hadi lingine. Kitu cha msingi kama nilivyokujuza, kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi hakikisha tu kitu kimoja, unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi kama nilivyokujuza hapo, kama umeweza kuona, basi tuweze kuanza uchambuzi. Kama tulivyoanza mwanzoni kabisa, tuliweza kuona jinsi gani ambavyo mipango ilivyopangwa na nini kila kitu. Mwisho wa siku Seba akaweza kuokolewa. Kumbuka Seba na yeye ana kundi lake ambalo linamsaidia, vijana wake ambao wanamsaidia. Kumbuka baada ya kijana kuweza kufika, aliweza kumwambia basi fungua fasta fasta ili kusudi aweze kutoka na kuweza kutokomea moja kwa moja. Na baada ya kutokomea pale, pointi ya kwanza ilikuwa ni kwenda kule kuweza kujua kinachoendelea. Kabla hajafika, basi aliweza kusikia kuna maongezi na kitu ambacho kilimshtua sana, lakini alisahau kwamba huyu mama yake na Kelvin, huyu ambaye ni Maya, ana watu wengine ambao wako nyuma ya pazia ambao wamekuwa wakimsaidia katika misheni zake. Sasa muda huo anatokea ni kwamba tayari mpango umeshakamilika. Huyu Maya ambaye ni mamake na Kevin ameshachora mchoro wa kuweza kuwateka wote kabisa, na kuweza kumwalika Mary aweze kukaplizia perfume pale ili kusudi aweze kuzimia, kitu ambacho kimeweza kufanyika ndani ya muda mchache tu. Kisha muda huo alikuwa ameshakwisha kumteka Linda na kumfunga kitambaa, lakini mwisho wa siku Kevin anakuja, basi anakuta picha ndiyo hilo hapo. Kibaya zaidi ni kwamba tayari mwanasheria amekuja ambaye ni Pendo kuja kuhakikisha karatasi zinasainiwa kwamba mali rasmi ni za huyu mamake na Kelvin. Sasa picha linageuka juu kwa juu kwamba Seba alimbaka mamake na Kelvin na akaweza kumzaa. Sasa hii naomba tuweze kuipatia uwanda mpana kweli, tuweze kuijadili kwa upande wako mtazamaji kwamba je, ni kipi ambacho unashauri kiweze kufanyika hapo? Kumbuka ni kweli sawa amefanya hivyo, lakini kumbuka mtoto aliyezaliwa ndio amekuwa msaada kwao. Kumbuka amekuwa akiwalinda wote hapo na akiwalea na nini. Sasa kitu ambacho cha kunoti pale ni kwamba Linda anaujua ukweli wote na ndio maana hakushtuka chochote kile. Alisubiria tu muda uweze kufika, aidha angemwambiaga, lakini anaujua ukweli wote wote Linda anaofahamu. Lakini ninachofahamu ni kwamba moja kati ya watu ambao ni ndugu zake kabisa ni pamoja na Linda. Linda ndio ambaye ndugu yake na mamake na Kelvin ambaye anampenda sana, hicho kitu usikisahau. Yote anafanya, lakini hawezi akamzuru Linda, hawezi akamfanyia chochote kile Linda, kwa sababu ni mamake, ni dadake pendwa kabisa ambaye amekuwa akimpenda na siku nyingi sana amekuwa akieleza hayo yote, akimwambia hata Eric kwamba huyu ni dada yake, hawezi akamzuru, hawezi akamfanyia kitu chochote kile. Yupo tayari kuweza kumzuru mtoto wake ambaye ni Kevin, lakini kwa Linda hapana. Huyu ni dada yake pekee ambaye amezaliwa tumbo moja na ako wawili tu, amekuwa akieleza. Kwa hivyo toa wasiwasi kabisa kuhusu Linda. Lakini tukija katika issue nyingine ambayo ipo na inazidi kupamba moto kwamba maisha kwa sasa yatakuwaje. Kumbuka picha limebadilika kabisa. Kevin kaufahamu ukweli wote na sasa mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, tofauti na vile ambavyo ilivyotarajiwa kutokana na kile ambacho kinachoendelea. Sasa mambo ni mapya, hasa ukijaribu kutazama jinsi gani ilivyokuwa, na imani kubwa una kipi cha kuzungumza kuhusiana na kile kilichotokea. Na ambazo nijuza hapo kwenye comment kwa upande wako kwamba je, Kevin afanyeje kwa sasa? Au ndo kwamba ndo mwisho anakwenda kuwaua? Kuwaua haiwezekani kwa sababu punde si punde polisi wataweza kutokea na kuweza kuweka backup ya kuweza kutoa msaada na kuweza kutaka kila kitu kiweze kufuatwa kisheria. Hapo ndipo mambo pia ya huyu mama atakuwa ameharibika na amevurugika. Kumbuka kati ya the point of final tumeweza kuona ni kwamba yule ambaye ni mama babake na Mary Ameweza kufika. Sasa baada ya babake na Meli kuweza kufika, kitu cha kwanza, achana na yote yaliyojiri hapo. Pointi ya kwanza ni kwamba anataka kujua hali ya binti yake. Hapo ndipo kimbembe ambacho kinapoanza sasa, kwamba anataka kujua hali ya binti yake. Lakini pia kumbuka, wakati muda huo huo yanajiri yote, Jordan atakuja atokee hapo. Tayari kutakuwa na big, tunasema big cycle, kwamba watu wengi sana wameweza kukutanika katika mjumuiko ambao ukijaribu kufikiria utakuja kuleta picha kitofauti ambao kiukweli na kiuhalisia tayari hapo tayari baadhi ya mishe zitakuwa zimeshakwisha kuharibika, kwa sababu kila mtu atakuwa na demand kitu. Kumbuka Meli pia baada ya muda ataweza kuzinduka kisha kumuona baba yake akiwa ametekwa, pia hapo italeta picha nyingine kabisa. Ama hakika huu ni mziki mzito sana ambao ameweza kujiingiza sana sana. Kikweli na kiuhalisia kazi ni kubwa sana. Lakini pia punde si punde kuna wale majamaa zake na Seba lazima watakuja kurejea na kuweza kufahamu, kuja kujua ni kipi ambacho kimechojiri hapo, kwamba kwa nini bosi hajarudi. Seba na yeye ana watu wake, lakini pia tunakumbuka Seba ni mwanasheria, ni mpelelezi. Seba sio mwanasheria, ni mpelelezi ambaye amekuwa akifanya hivyo. Kwa hivyo kila kitu kinafahamika na kiko wazi kabisa. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa tamthilia nzuri kabisa ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana. Kujaribu kuifuatilia tangu mwanzo, kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakiifuatilia mwanzo hadi hapa ilivyofika, bila shaka kuna kitu ambacho unaweza ukakipata au ukakielewa kwamba ni cha tofauti sana ambacho kimeweza kutengenezwa hapo, hasa kwa ubunifu mkubwa sana wa jinsi ambavyo haya yote, kumbuka, ikiwa ni moja kati ya fundisho zuri sana ambalo huwa linafundisha baadhi ya vitu ambavyo ni vya kitofauti zaidi. Ukijaribu kutazama utajifunza vitu vingi sana. Na imani kubwa umefurahia juu ya tamthilia hii hadi hapa ilipofika. Kweli umefahamika, lakini huenda ukawa umeumizwa sana na tukio hilo la kwamba baba mdogo Seba ndio aliyembaka, kwa sababu mdogo Seba katika hii movie ameigiza kama mtu fulani hivi mnyenyekevu, mtu fulani hivi ambaye mpole sana, lakini kuzingatia mke wake pia ambaye ni Linda, pia ni mtu ambaye ni wa kitofauti. Lakini kuna viashiria ambavyo unaweza ukavijua, hasa nyuma kabisa, rudi nyuma utagundua kwamba kuna kipindi huyu mamake alikuwa akimshikashika akimshikashika, lakini wakati huo Linda alikuja akaona, lakini alikausha kwa sababu alijua hiki kitu kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia. Lakini leo kweli ndio umefahamika, ndio hivyo basi. Tutazamie kwamba tamthilia mpya inakwenda kuruka mapema kabisa. Kama ni miongoni mwa watu ambao unatamani tuweze kuirusha mapema, tuambie kwenye comment hapo chini, alafu kisha usahau kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali tamthilia hii. Asante, tukutane muda na saa mwingine.
The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video.
Hata kama Kelvin atafanikiwa kuweza kumwokoa Seba, hapo kitu kizuri ni kwamba tayari taarifa zimefika. Yaani hapa lazima mamake na Kelvin aweze kuambiwa ukweli wote kwamba Kelvin alikuwa ameshakwisha kusuka mpango wa kuweza kumwokoa huyu ambaye ni Seba. Hapa maana yake tayari kila kitu kimefahamika, kila Kitu. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba maajabu ambayo yatakuja kutokea ni kwamba maswali yatajiuliza kwamba je, wamejuaje kama hapa ndipo penyewe ambapo walipokuwa? Hayo ndio maswali ambayo watajiuliza, lakini mwisho wa siku lazima waweze kukamatwa. Basi je, kwa upande wako unahisi je, waweze kukamatwa mapema au wasubirie? Hapa namaanisha kwamba hii kazi waweze kuachia polisi au wafanye uchunguzi wao kwa wao, waweze kuhakikisha mwisho wa siku wanawakamata kiulaini na kiwepesi. Ni kipi ambacho unakifikiria? Je, maoni yako ni yapi hasa kwa upande huu? Waweze kukamatwa mapema mapema au waendeleze hii issue kuweza kuwafuatilia waweze kumwokoa Seba ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa? Lakini kwa asilimia kubwa hadi hapo maana yake mambo ni mazito. Lakini nakukumbusha kwamba tayari Seba alikuwa ameshakwisha kuongea na huyu mdada kwamba aweze kumpatia kiasi cha pesa, na mdada akasema kidogo anaweza akajaribu bahati yake. Lakini pia hadi hapo tayari Seba alikuwa ameshakwisha kusikia sauti ya Kelvin, manake hapo akijua kwamba kila kitu sasa kipo vizuri, ukweli umefahamika yuko wapi, kila kitu kipo shwari kabisa. Lakini yote kwa yote nitakufahamisha juu ni kipi ambacho kinakwenda kutokea hapo mbele. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifurahia tamthilia hii, kama ni miongoni mwa watu ambao wametokea kuipenda Ndoa Yangu, ni miongoni mwa tamthilia ambayo kama ni umeifuatilia mwanzo hadi hivi sasa, bila shaka unaikubali na kuipenda. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja niweze kualika basi tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini kabla yote hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Tuliweza kuona mpango wa Kelvin, ijapokuwa alikurupuka, ni kweli alikurupuka, kile kitu ni kigumu sana kuweza kumkamatisha kwa mapolisi, ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu ndo kwanza bado ushahidi hawajakuwa nao sana sana, kwa sababu tayari Seba alikuwa tayari ameshakwisha kukamatwa. Hii inaashiria wazi kwamba inabidi waweze kutulia kwanza hadi hapo ambapo watakamilisha kila kitu. Inamaanisha kwamba kwa upande wa kuweza kuhakikisha wanapata masuala mazima yote ya ushahidi na kuweza kuhakikisha basi mambo yanakuwa vizuri kabisa na sawa sawia, ili kusudi pindi watakapomkamata basi waweze kuwa wameshakwisha kuweka mipango mizuri ili kusudi kuweza kuhakikisha mambo yanakuwa vizuri kabisa. Basi nikualike sasa hapa, ukijaribu tazama ni kwamba walimwambia Kelvin asikurupuke, lakini katika swala hili pia ameweza kujitoa, anakwenda kumsaidia Seba. Sasa issue ni kwamba tayari kuna asilimia fulani hivi ambazo ameshakwisha kusanuka bei mkubwa kwamba hapa kuna kitu ambapo hakiko sawa. Kikweli ni kwamba hili dili hawezi akalikamilisha, hawezi akalifanikisha kwa sababu tayari Kelvin kwa asilimia zaidi ya 80 ameshakwisha kujua ukweli wote na madudu ya mama yake yote ambayo amekuwa akiyafanya. Kwa hivyo kwa sasa ndio maana ameamua na yeye aweze kucheza kwa akili. Hataki kukurupuka kwa kitu chochote. Ndio maana wakati anawasiliana pale kwenye simu, wakati anatuma meseji, huyu mama alishtuka kidogo akasema ikabidi amwambie mbona wasiwasi, lakini hii iliashiria wazi kwamba huyu mama ameanza kushtuka. Lakini alivyowasikiliza kwenye kikao pale pia, kwa sababu sasa hivi wanaongelea mambo yao nje, wameshagundua humu ndani kuna kachipu wameweka kuweza kukamata sauti. Kwa hivyo kitu kizuri ambacho wameweza kufikiria na kuona ni vyema wahakikishe kwamba wanaona namna ya kuweza kuhakikisha kwamba walau wanafanya utaratibu wa kuweza kuongea mambo yao nje kusudi wasiweze kuvujisha baadhi ya vitu. Kwa hivyo hiyo ni moja kati ya hatua nzuri sana na kitu kizuri ambacho kinaweza kikawasaidia. Ndio maana ulivyosikia alisema pale kwamba haelewi kitu gani ambacho wamezungumza. Tukija katika issue nyingine sensitive sana ni issue ya Jordan. Jordan kwa sasa ni mtu ambaye amekuwa na mawazo. Sasa kitu ambacho kingine kimekuja kumpa stress ni kwamba hamuelewi kabisa mpenzi wake Vai, ambaye ni Vai, hamuelewi kabisa. Vai kwa nini kaamua hivi? Vai kaamua aweze kurudi kwenye michezo yake ya zamani. Michezo yake ya zamani ni ipi? Michezo yake ya zamani ndio hiyo ya kuweza kujiuza, kuuza mwili wake. Na wamekuwa akifanya hayo na rafiki yake yule ambaye wanaishi naye hapo, ambaye ndiye shemeji yake. Kwa hivyo moja kwa moja wanajuana vizuri sana. Sasa hii issue inakuja kuwa nzito sana kwa sababu ukija kutazama kuna ugumu na ukakasi ambao upo. Lakini Jordan kwa asilimia kubwa bado hajafahamu kwamba huwa anaenda pale kufanya nini, kwa sababu bado kuna vitu hajavinoti. Kwa mfano ile siku kama angemuuliza kwamba mbona ulienda na hiyo hapo na dela, alafu mwisho wa siku umerudi bila dela, je, Ulikuwa umeenda kufanya nini? Kuna maswali ambayo angeuliza pale, basi ingeutia wasiwasi mkubwa sana, lakini kuna vitu bado hajavifahamu. Lakini mbaya zaidi ni kwamba huyu bidada leo kachelewa sana, kaenda asubuhi na mapema, kitu ambacho kinaashiria wazi kwamba mambo hayako sawa kabisa. Kwa hivyo swala hili, lakini Jordan atajua ukweli, ambapo Vital atakuwa ameshakwisha kutoa mimba, anatafuta hela akaweze kutoa ujauzito ili kusudi aweze kuwa huru kutokana na jinsi ambavyo kwa sasa haelewi elewi kitu ambacho kinachoendelea kwa sasa kwa namna mauzauza anayoyaona. Tukija katika sini ya mwisho kabisa, kabla sijakufahamu ni kipi kitakachojiri, sijakufahamisha, basi nikwambie tu kwamba endelea kuwa na sisi. Cha msingi kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa katika issue nzima ya kuweza kumuona huyu Kelvin, tumeweza kuona jinsi gani ambavyo ilivyotokea, lakini ukweli ni kwamba ameweza kufanikisha kuweza kuchora ramani nzima, japokuwa alikuwa hajafahamu. Katafuta kijana aweze kuchora naye ramani, lakini mwisho wa siku mambo yako fresh. Lakini kabla hajaingia, basi ameweza kutokea mlinzi mwenyewe. Mlinzi mwenyewe ambaye ameweza kutokea ameweza kumuona, lakini ukweli ni kwamba kipi ambacho kinachojiri hapo? Ukweli ni kwamba yote yaliyopo na yanafahamika, itabidi aweze kumwambia ukweli, japokuwa kutakuwa na kazi nzito sana hapo, kutakuwa na kazi nzito sana. Lakini uzuri ni kwamba tayari kila kitu kimefahamika kwamba hapo ndipo penyewe, japokuwa huyo mbidada itabidi aanze kutumia namna nyingine ya kuweza kumdanganya, kumdanganya, kumdanganya. Japokuwa kitu kizuri ni kwamba pale Seba angeweza kumuita, ni vizuri kama angeita pale, lakini huenda kama angeita basi angeweza kuharibu. Kwa hivyo ndio maana aliamua kukaa kimya, japokuwa ndio hivyo imetokea tena. Mambo ni mengi kweli kweli na yanazidi kupamba moto. Kitu cha msingi ni kwamba tunazidi kuendelea na kupata burudani. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Tamthilia hii inarushwa mapema kabisa, kila baada ya siku moja unaipata. Sehemu ni Donda Family, hapa unapata uchambuzi kwa kina, tukizungumzia mambo mengi kabisa. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Hata kama Kelvin atafanikiwa kuweza kumwokoa Seba, hapo kitu kizuri ni kwamba tayari taarifa zimefika. Yaani hapa lazima mamake na Kelvin aweze kuambiwa ukweli wote kwamba Kelvin alikuwa ameshakwisha kusuka mpango wa kuweza kumwokoa huyu ambaye ni Seba. Hapa maana yake tayari kila kitu kimefahamika, kila kitu. Lakini kitu cha ajabu ni kwamba maajabu ambayo yatakuja kutokea ni kwamba maswali yatajiuliza kwamba je, wamejuaje kama hapa ndipo penyewe ambapo alipokuwa? Hayo ndio maswali ambayo watajiuliza, lakini mwisho wa siku lazima waweze kukamatwa. Basi je, kwa upande wako unahisi je, waweze kukamatwa mapema au wasubirie? Hapa namaanisha kwamba hii kazi waweze kuachia polisi au wafanye uchunguzi wao kwa wao, waweze kuhakikisha mwisho wa siku wanawakamata kiulaini na kiwepesi. Ni kipi ambacho unakifikiria? Je, maoni yako ni yapi hasa kwa upande huu? Waweze kukamatwa mapema mapema au waendeleze hii issue kuweza kuwafuatilia waweze kumwokoa Seba ili kusudi mambo yaweze kwenda vizuri kabisa? Lakini kwa asilimia kubwa hadi hapo maana yake mambo ni mazito. Lakini nakukumbusha kwamba tayari Seba alikuwa ameshakwisha kuongea na huyu mdada kwamba aweze kumpatia kiasi cha pesa, na mdada akasema kidogo anaweza akajaribu bahati yake. Lakini pia hadi hapo tayari Seba alikuwa ameshakwisha kusikia sauti ya Kelvin, manake hapo akijua kwamba kila kitu sasa kipo vizuri, ukweli umefahamika yuko wapi, kila kitu kipo shwari kabisa. Lakini yote kwa yote nakufahamisha juu ni kipi ambacho kinakwenda kutokea hapo mbele. Kitu cha msingi ni kwamba nikualike moja kwa moja. Hii ni Bongo Movie Network. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia tamthilia hii, kama ni miongoni mwa watu ambao umetokea kuipenda Ndoa Yangu, ni miongoni mwa tamthilia ambayo kama ni umeifuatilia mwanzo hadi hivi sasa, bila shaka unaikubali na kuipenda. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi ungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe. Na moja kwa moja niweze kualika basi tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia mambo mengi kweli kweli. Lakini kabla yote hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha dondosha maoni yako hapo chini. Tuliweza kuona mpango wa Kelvin, japokuwa alikurupuka, ni kweli alikurupuka, kile kitu ni kigumu sana kuweza kumkamatisha kwa mapolisi, ilikuwa ni vigumu sana kwa sababu ndo kwanza bado ushahidi hawajakuwa nao sana sana, kwa sababu tayari Seba alikuwa tayari ameshakwisha kukamatwa. Hii inaashiria wazi kwamba inabidi waweze kutulia kwanza hadi hapo ambapo watakamilisha kila kitu. Inamaanisha kwamba kwa upande wa kuweza kuhakikisha wanapata masuala mazima yote ya ushahidi na kuweza kuhakikisha basi mambo yanakuwa vizuri kabisa na sawa sawia, ili kusudi pindi watakapomkamata.